Tulipoishia sehemu ya kwanza ilikuwa wale watoto wameshapelekwa polini kwenda kugeuzwa kafara, kutumika kama kafara huko polini, ila yule mzee ambaye alitaka kuleta fyokofyoko kuwasaidia wale watoto, na yeye pia tayari ameshageuzwa kuwa tofali. Ila kunako katikati ya msitu ambao watoto wamewekwa huko ili hiyo kafara itake place, kuna mama mmoja anatokea. Namna alivyotokea huyu mama, ametokea katika namna ya mazingaombwe. Sasa sijui ndo huyu anayekuja kula hii kafara watoto, mimi sielewi. Mama akawa anatembea kuwasogelea wale watoto walipo. Wale watoto wakaogopa sana, kwa sababu na wao wamekuwa wakisikia habari za huko msituni, habari za namna watu wanavyokufa. Kwa hiyo hawana uhakika hiyo kafara inatolewa vipi. So walivyomuona ubi mkubwa akajua, ehe, mla nyama za watu huyo, sasa tumekufa. Watoto wakawa wanamuogopa kweli. Mama anasema, watoto wazuri, mna macho yanotia huruma, mnaonekana hamna hatia kabisa kwenye mikono yenu, mmefata nini huko? Watoto wanasema kama unavyoona tumefungwa kamba. Mama sasa akapiga uchawi, yani hapa ni mwendo wa uchawi tu. Mama mwenyewe anaonekana mchawi huyu. Kapiga hapa kichawi, hii kamba ikafunguka. Ilivyofunguka kamba, watoto wakajiona wako huru, lakini hawana uhakika kama ni uhuru kweli ama ndo ile unanyonyeshwa huku watu wameficha chuchu. Mtoto akaona hapa tutajichanganya sasa hivi, au ndo staili yao, wakitaka kuwala watu nyama mnawekwa huru ili mkimbie mwanze kuliwa nyama vizuri, kama movie za mazombi tunavyoonaga kwenye TV. Watoto wakaona sasa hapa. Mama akawatoa hofu na akawaambia amekuja kwa ajili ya kuwasaidia, ndo maana mpaka sasa wanazungumza, awamfate awapeleke sehemu wanakostahili kuwepo, hapa sio salama sana. Sasa watoto wanaona hapa ni polini, kuna salama na sio salama, wakati huko tunakoelekea kwenye ni msitu. Sasa kwa kuwa tayari maji ushavulia nguo, yani ushaletwa humu kwa ajili ya kufa, so unaogopa nini? Hata kama huko huyo mama anaenda kukuua, kwani hapo ulipobaki ulikuwa unaishi? Si ulikuwa unakufa vile vile? Oya, watoto wakaona baridi, ngoja tukafia huko huko mbele, hapa tumeshavuka. Mama akapiga stori sana na hawa watoto. Mama inaonekana ni ile miungu ya kwao, sasa ile miungu ya ukweli. Watoto wakasimulia kweli mabalaa yanayoendelea huko kijijini, wakasimulia upuuzi wanaofanya yule mtu na demu wake wanaojifanya waganga wa kijiji, wanavyofanya kwa ajili ya kudhoofisha watu wenye nguvu. Watoto wakasimulia baba yao walivyokufa, mama yao walivyobaki kwenye changamoto anaumwa, na wao walivyochukuliwa kisa wameujua ukweli. Kijiji hakina haki hata kidogo. Wakaambiwa yule mganga anamiliki sehemu tu ya jiwe dogo ndio linalompa kiburi cha uchawi, lakini sasa nyie nitawapa sehemu kubwa ya jiwe iliyobaki, yani nyie ndo mnaenda kukamilisha uganga wake. Yani yeye nguvu zake kwenu ni sehemu ndogo tu, kipande kidogo, kwa nyie mtakuwa ni zaidi ya yeye. We watoto wakafurahi kweli, wakaona sasa huyo tukirudi huko kudadadeki ataenda kutusoma. Akili inacheza huku, unajua mambo ya uchawi uchawi hapa, vitu vinawasiliana kichwani. Mama kaishasanuka tayari, sehemu ya uganga alionayo ni ndogo, sehemu ya uchawi alionao ni ndogo. Uchawi mkubwa huko huko misituni, misitu katikati huko, yeye mwenyewe anaogopa kwenda. Sasa huyu kaishasanuka, sehemu kubwa ya uchawi asiokuwa nao, kama kuna mtu huko amekabidhiwa, yani vitu vinawasiliana kichwani, kuna namna unaanza kujiona kama mwepesi. Yani ni zile story unazosikia eti uchawi ni pepa moja tu iliyotoka kwenye kitabu cha uchawi. Sasa vipi kama kuna mtu ameshikilia kitabu kizima? Huyo mwamba anaweza kufanyaje? Sasa anaweza akatoa tu watu wote mkakauka mkawa mawe. Bwana we, mwanamke amechanganyikiwa kinoma na anaona haitawezekana, hakitokuwa. Sasa mama akajua kabisa namna ya kudhoofisha nguvu na hao watoto waliokuwa huko msituni ili wafe, inabidi azikwe kwanza mfalme. Mfalme bado hajazikwa, so ikabidi awaite vijana na waambie vijana kuhusiana na habari ya kesho anazikwa mfalme. Sasa wakati anapanga mipango ili azikwe mfalme chapu, vitoto vishakabidhiwa ili jiwe huku. Jiwe ni la moto kweli, vinaambiwa ukivumilia mpaka likaishia mwilini ndo unakuwa noma. We linaunguza, lakini kwa kuwa watoto wanaponapona, yani upo kwenye tundu la kifo, unakaza. Kuungua ni kitu gani? Kwenye kufa kuungua ni jambo. Vitoto vimekaza mpaka jiwe likayeyukia ndani ya mwili. Yani manake hawa wanakuwa noma, chuma kwa chuma cheche, ukigusa hapa lazima usande. Mama wakati anahekaheka zake anataka amzike mfalme, akasogea pale alipomgeuza mtu kuwa jiwe. Muda sio mrefu vitoto vimetoka polini, hakutegemea. Anasema imewezekanaje? Mbona mmetoka huko? Wakati akasema, wakati unadhani tumeshajua kila kitu unachokifanya, tumeshajua uchafu wote unaofanya. Sasa mama akataka kuwapiga moto watoto, wakarudisha moto, hawakujua sehemu ya uchawi ulionao ni nusu tu ya wao walobeba.
Wanakijiji walisepa kama hawana akili nzuri. Alafu mtoto akamgeuza yule alokuwa kwenye tofali arudi kuwa hai. Mpambania haki wewe, mtu wa uhuru kabisa wewe. Nataka wanakijiji wako tupate haki yetu, si ndio? Ndio, nilikuwa hapa. Asanteni sana kwa kunirudisha tena kwenye maisha. Mzee akawachukua watoto wake, msafara ukaondoka, wanarudi nyumbani. Mganga akaishachanganyikiwa, atafanya kitu gani? Watoto wanakuja wana nguvu, alafu sio nguvu tu, wataenda kusema uovu na kila kitu kinachoendelea. Tutaiweka wapi sura zetu? Bibi na bwana wanashauriana, kama vipi tukimbie tuondoke? Wewe unataka ukimbia? Wewe si unataka kuwa mfalme? Unakuwaje mfalme mwoga mwoga? Unataka kuwa mfalme? Pambana kwenye hii vita mpaka mwisho ndo tukuone unaweza. Mama amekaa nyumbani, hana hili wala lile, washampofua huko tayari, haoni, ni kipofu. Anashangaa vitoto vyake vimerudi. Kwa sauti tu akakumbatia wanaye, akafurahi sana, maana alijua tayari wameshageuka mbuzi wa ndafu huko polini, lakini watoto wamerudi. Vitoto vikamshika mama macho, maana vina uwezo. Mama akaona, yani sasa hivi hauhitajiki kwenda kwa ule mganga tena, yani hauhitajiki kumtafuta aliyekuloga ili akulogoe. Yoyote tu, mtoto akifika tu kama ulilogwa anakulogoa. Mama alifurahi kinoma noma, na vitoto vikasimulia alojiri huko msituni na namna gani sasa hivi hii familia inanyanyuka kuhakikisha inaenda kusimika utawala na kuung'oa utawala uliokuwa dhalimu, utawala unaoonea wananchi. Binti naye ana kile kipande cha jiwe, anasumbua huyo, akiona watu wasiowapenda wanaenda kuchota maji mtoni, anakuja anatia maji uchawi, yanageuka kuwa meusi. Akiondoka, vitoto vikija vinatia uchawi, maji yanageuka kuwa meupe. Yaani ni mwendo tu wa kukomoana. Fanya na mimi nikuoneshe uwezo wangu. Binti akawa anashangaa, yani inawezekanaje? Watoto walikuwa wanatakiwa waende kufa, sasa hivi wamerudi. Yaani kila mtu haelewi. Yaani hivi vitu imefikia kwenye kipindi ambacho sasa unaona mtu mzima nitaumbuka. Nilikuwa najiona naenda kuwa mfalme, lakini mpaka sasa naona ndoto zote za kuwa mfalme zinavuja. Hakuna ufalme wote nitakaoenda kuwa mpaka sasa hivi. Familia inajipanga kwenda kukiambia kijiji ukweli na uchafu unaoendelea kufanywa na hawa wachawi. Huku wachawi na wao wanazidi kutafuta namna gani wataroga kuhakikisha wanajilinda ili wasipatwe na mabalaa. Vitoto vinawatokea wale wachawi, vikiwatokea vinawapiga kimbola, wanakimbia, wanahekaheka, maisha yao yamegeuka kuwa magumu. Hususan hili zee lina roho ya kike kweli, lina rioga hilo, likitishwa kidogo linaenda kwa huyu mwanamke, mwanamke asaidie. Mwanamke anamwambia ulipofika baba ni lazima vitakulamba, maana ulitaka utawala, haukujua kuwa utawala unahitaji watu wenye nguvu. Ufalme unatekwa na wenye nguvu, unakuwa mzaifu mzaifu, unalialia, unakimbia, afu unataka ufalme. Sasa mtoto ana hili jiwe lake na hili linamuendesha vibaya, kakutana na hawa wazee, sikataka kuwaletea mbambamba bwana, kawanyoshea hili jiwe, anataka wageuze vichaa. We kumbe miiko ya hichi kijiji, ili jiwe hapaswi kunyoshewa mzee yoyote wa hiki kijiji. Wewe wanyoshea watoto wenzako, sio wazee. Ukiwanyoshea wazee uchizi unakurudia mwenyewe. Binti kageuka kuwa chizi, uchu tuna tamaa ya madaraka. Babake ana tamaa ya kuwa mfalme, anateseka huko, na kenyewe kalikuwa kana tamaa katakuwa sijui kama malkia sijui katoto kama mfalme. Sasa hivi sasa kameshaanza kuchanganyikiwa, maana kanapata uchizi. Kakarudi mpaka kwa baba, kanalalamika kweli, kanageuka kuwa chizi, akaelewi kanafanya kitu gani. Mganga akauliza, liko wapi jiwe nililokupa? Bila shaka lile jiwe umewanyoshea wazee wa kijiji, si ndio? Binti anasema lakini ona sasa, tulikuzuia, tulikukanya. Binti, unajua madhara yake ukiwanyoshea wazee wa kijiji nini kitakukuta? Ni tatizo kubwa sana. Mzee kavitafuta vile vitoto kwa sababu anavijua ndo vinavyostahili kumiliki haya mawe. Vitoto vikapewa nusu ya lile jiwe, vikachukua, vinaendelea kuongeza nguvu tu. Sasa huyu amebaki kuwa mweupe, ana uchawi kidogo sana alobaki anautegemea, kwa sababu lile jiwe kwa sasa hivi ana uchawi wake hausaidii kitu chochote. Kaanza kupambana na huyu dada. Mama akaja nyumbani kwa huyu mama, kama vipi huyu mganga anataka amuue ubi mkubwa, iteketeze tu hii familia. Katoto kakatokea hapa, wakaanza kupambana. Walipambana kwa kuwa watoto wana uchawi mkubwa na wao ndo wanaostahili kuwa waganga wa hiki kijiji. Sasa hivi wanamiliki uchawi wa kwenda we, viliwashinda na vikawaua. Wakamfufua mama yao na kwa pamoja wakabaki wanasherekea ushindi, maana wamewaondoa watu ambao hawakustahili kuwepo kwenye haya maisha, watu ambao waliishi kwa kujijali wao na nafsi zao na kuacha waliokuwa wengi wakitaabika na kupotea. Mifumo tu ya utawala, viongozi kwenye nchi ni wachache, Wananchi ni wengi, lakini hao viongozi wachache wanamiliki kilichokuwa kingi cha watu wengi, wanajinufaisha wao wachache, alafu nyie wengi mnanyimwa mlichostahili, mnabaki kuteseka. Kuna muda hatuhitaji hata kupewa pesa, ila tunahitaji mifumo ambayo ni rafiki kwetu sisi kuzitafuta hizo pesa, lakini bado unakuta hata hiyo mifumo walokuwa wachache wameikalia na wameiminya. So wanataka sisi wengi tukale wapi? Kubabake.